Naam, mtazamaji wa Dream Media, karibu sana kwenye hiki ni kipindi maalum kabisa ambacho kinazungumzia masuala ya uwekezaji kwa ujumla wake, na leo tupo na Raphael Mwabuponde. Huyu ni mkuu wa idara ya masoko na mauzo kutokea WHI. Tunataka tufahamu zaidi kwanza kuhusiana na WHI kwa ujumla wake, lakini tutajikita zaidi kwenye mfuko wa Faida Fund. Tafadhali andamana na mimi mpaka pale nitakapokuambia bye bye. Unaweza kutufuata pia kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na X. Facebook ni Dream FM, Instagram na X ni Dream FM TZ, YouTube ni Dream Media. Usisahau kusubscribe pamoja na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa punde tu tunapokuwa tunazipakia. Karibu sana ndugu yangu Raphael Mwabuponde.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Karibu sana Dream Media.
Nashukuru sana.
Sawa, mimi nimekutambulisha unatoka WHI. Pengine tuanzie hapo.
Watumishi Housing Investment ni taasisi ya serikali iliyo chini ya Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Hii taasisi imeanzishwa mwaka 2013 na utekelezaji wa majukumu yake ilianza 2014. Ilivyoanzishwa hii taasisi ilianzishwa kama msimamizi wa mifuko as a fund manager, na kwa mara ya kwanza tulianza na mfuko wa nyumba ambao ni WHI REIT. Na katika mfuko huu tumeweza kujenga nyumba maeneo mbalimbali na nyumba ambazo watu wa kawaida kwa maana watumishi wa umma, wanachama wa mifuko ya hifadhi ya jamii, diaspora wananunua na kuweza kuishi. Lakini pia tumeweza kujenga majengo ya serikali na pia tumeweza kujenga kwa kushirikiana na taasisi zingine za serikali maeneo mbalimbali hapa nchini. Lakini mbali na mfuko huo, pia hii taasisi kama mwaka mmoja uliopita imeanzisha mfuko mwingine wa uwekezaji wa pamoja ambao unaitwa Faida Fund.
Sawa, tuzungumze hapo kwenye Faida Fund.
Nashukuru.
Faida Fund ni nini na lengo la kuanzishwa kwake ni lipi?
Nashukuru. Faida Fund ni mfuko wa uwekezaji wa pamoja, kwa maana mtu mmoja mmoja, taasisi, vikundi, familia wanawekeza hela pamoja ambazo zinaweka kwenye kapu moja, na hizi hela zinaenda kuwekezwa kwenye masoko ya fedha. Lengo lake kubwa la mfuko huu wa Faida Fund, moja ni kukuza mtaji wa uwekezaji, lakini pili ni kutoa elimu ya Watanzania katika masuala mazima ya uwekezaji. Sasa labda unaweza mtu akajiuliza kwamba kwa nini hela wanaweka pamoja alafu ndio mnaweza kuwekeza? Kwa nini isiwe mtu mmoja tu aenda akawekeza? Kama ambavyo unajua kwa mtu mmoja mmoja watu vipato vinatofautiana na huu mfuko unalenga hasa watu wenye vipato vya chini. Kwa mfano bodaboda, mamarishe ni watu ambao anafikiri kwamba pengine ili uweze kuwekeza uwe na mamilioni ya pesa. La hasha. Kupitia mfuko huu mtu anaweza kawa na 10,000, 15,000, 20,000 anaweza akafanya uwekezaji.
Sawa, miongoni mwa maswali ambayo tumekuwa tunakutana nayo kuhusiana na WHI ni kwamba watu wengi wanaamini ama wanadhani kwamba inatoa huduma kwa watumishi wa umma peke yake.
Ndio.
Kwenye mfuko wa Faida Fund hili likoje?
Nashukuru. Labda niseme tu ni wataje walengwa wa mfuko huu wa Faida Fund.
Ndio.
Walengwa kwenye mfuko huu kwanza ni Watanzania wote waishio nje ya nchi na walio ndani ya nchi, lakini pia taasisi za serikali, mabenki, NGO kwa maana asasi zisizo za kuwa za kiserikali nazo zinaweza zikafanya uwekezaji kwa mtu mmoja mmoja, watoto wanaweza kufanya uwekezaji.
Ndio. Uwekezaji.
Kwa maana hiyo ni kwamba huu mfuko wa Faida Fund ni kwa kila mtu ambaye ni Mtanzania anaweza kufanya uwekezaji kupitia mfuko huu wa Faida Fund.
Wa Faida Fund.
Ndio.
Na wale Watanzania ambao wanaishi nje wapo?
Yes, nimesema hata Watanzania walio nje ya Tanzania wanaweza kufanya uwekezaji kwa maana ya diaspora, nao wanaruhusiwa kufanya uwekezaji kupitia mfuko huu wa Faida Fund.
Utaratibu wa kuanza kuwekeza ukoje?
Nashukuru. Ili mtu aweze kuwa mwekezaji, kwanza niseme kwamba huu mfuko wetu uko ni digital. Ni kwamba mtu anaweza akawa yuko Ujerumani, akawa Songwe, akawa Kigoma, anaweza akafanya utaratibu wa kuweza kujiunga kupitia kwenye app yetu ambayo ni Wekeza WHI au kupitia website yetu ya WHI, au hata mtu ambaye ana simu ambaye sio janja anaweza akapiga nyota 152 nyota 00 leli.
Digital.
Sasa kwa kupitia njia zote hizi tatu, mtu baada ya kujisajili anapata control number au kumbukumbu, namba ya kumbukumbu ya malipo, na hiyo namba ndio atakuwa anaitumia muda wote kufanya uwekezaji.
Ya malipo.
Sasa anaweza kafanyaje uwekezaji? Anaweza moja, akapitia kutumia mitandao yote ya simu akafanya uwekezaji kupitia benki ya CRDB, NMB, anaweza akafanya uwekezaji.
Uwekezaji.
Kama nilivyosema kwamba mfuko wetu uko digital, na huyu mwekezaji anaweza akawa anaangalia uwekezaji wake kila siku ya Mungu, kwa maana kila baada ya saa 10 jioni anaweza anaangalia, anaona uwekezaji wake unakuwa.
Unakuwa.
Yes, hii ndio faida kubwa ya huu mfuko kwamba ni mfuko ambao uko digital. Mtu anaweza kafanya uwekezaji mahala popote alipo na akaangalia akaunti yake inavyokwenda sehemu yote alipo bila kuja ofisini wala kupiga simu.
Changamoto kwenye maisha zipo, na sisi binadamu kuna wakati tunakutana na changamoto.
Ndio. Ndio.
Nimekutana na shida, changamoto, nina uhitaji wa fedha, mfukoni sina hela, mfuko unaweza kunisaidiaje?
Yes, ni swali zuri sana na ningependa hata Watanzania ambao watatusikiliza walijue. Huu mfuko unaitwa Faida Fund.
Faida Fund.
Lakini ni aina ya mifuko ambayo wanasema liquid funds. Sifa ya hii mifuko ni kwamba ni mifuko utaita mifuko ya ukwasi, ni kwamba muda wote hela ipo.
Ipo.
Kwa maana kwamba hata kupitia mfuko huu wa Faida Fund, mtu ambaye ni mwekezaji akapata shida, ni kwamba akirequest kuchukua kiasi fulani cha pesa ndani ya siku 3. Tukisema ndani ya siku 3, inawezekana kwamba akafanya sasa hivi request baada ya saa 10 jioni, baada ya saa 10 akapata hela zake, lakini haiwezi kazidi siku 3.
Akapata. Siku 3.
Kwa hiyo naomba Watanzania hilo waondoe wasi kwamba ni mfuko upo kwa ajili ya kuweza kutimiza yale malengo ambayo ni ya dharura. Naweza nikasema ni ya dharura kwa sababu mtu unapata shida, unahitaji hela, uhitaji kusubiri wiki mbili. No, ndani ya siku 3 unapata hela zako na unaendelea na mambo yako kama kawaida.
Wiki mbili. Sawa. Gharama za kujiunga na gharama za mtu kutoa fedha kwa Faida Fund zikoje?
Nashukuru sana. Kwanza niseme tu kwamba gharama za kujiunga na gharama za kujitoa kwenye mfuko huu ni ndogo sana, kwa sababu tunatumia mifumo ya serikali, ile mfumo unaitwa GPG. Kwa hiyo gharama zake ni ndogo. Lakini labda niseme tu kwa mtu ambaye anataka kujiunga, kiasi cha kuanzia ni shilingi 10,000. Kiasi chochote kisichopungue 10,000 ndio anaweza akajiunga.
10,000.
Na baada ya hapo anaweza kawa anawekeza kiasi chochote kisichopungua 5,000.
5.
Lakini kujitoa ni kiasi chochote, inategemea na kwamba huyo mtu yeye amewekeza kiasi gani. Kwa akitaka kujitoa anaweza akatoa kiasi chote, nusu, robo, kutegemeana na yeye anahitaji kiasi gani na uwekezaji wake ulikuwa umefikia kiasi gani. Lakini kikubwa ambacho nataka Watanzania wajue kwamba kikubwa moja, naomba Watanzania wawe na imani na hii taasisi ya Watumishi Housing Investment kwa sababu ni taasisi ya serikali. Lakini pia Watanzania waweze kunufaika na hizi huduma ambazo zinatolewa na hii taasisi. Mimi naweza nikakupa au nikaeleza kitu kimoja kwamba serikali ina lengo zuri.
Ndio.
Kwa mfano nianzie labda ule mfuko wa kwanza ambao tunaita Nyumba Fund.
Nyumba Fund.
Serikali inataka kwamba Mtanzania ambaye anaanza kazi, awe na uwezo wa kwanza kumiliki nyumba yake mwenyewe. Kwa maana gani? Ndio maana kwamba nyumba tunapoanza kujenga au zinazojengwa na Watumishi Housing Investment, mfanyakazi yote au mwanachama wa mifuko hifadhi ya jamii anaweza akatoa kiasi fulani cha pesa wakati ujenzi unaendelea, akawa analipa kidogo kidogo, na nyumba ikikamilika tunaingia naye mkataba, anakuwa analipwa kidogo kidogo mpaka inafikia miaka fulani au ana staff tayari amemiliki nyumba.
Kidogo kidogo.
Ukikumbuka hapo awali wazazi wetu ambao wameitumikia taifa hili, wengine walikuwa wanafanya kazi mpaka na staafu hana nyumba, alikuwa anakaa nyumba ya serikali.
Hana nyumba.
Baadaye anapata matatizo mengi. Kwa hiyo hiyo ndio cha kwanza, kwamba serikali ina mpango mzuri kwa ajili ya wafanyakazi wa nchi hii ili waweze kuwa na makazi yaliyo bora. Lakini cha pili, nije kwenye mfuko wa Faida Fund. Watanzania walizoea kwamba ili uweze kuwa mwekezaji lazima uwe na mamilioni ya pesa. Lakini kupitia mfuko huu imefanya kwamba kila Mtanzania wa nchi hii anayejishughulisha na kazi yoyote ile anaweza kawa mwekezaji. Ndio maana kiasi cha kuanzia kuwa mwekezaji ni kiasi kilichopungua 10,000. Na baada ya hapo anaweza kawa anawekeza kiasi kilichopungua 5,000.
5.
Kwa hiyo hizo ndio vitu ambavyo naweza kumwambia au Mtanzania yote anayetusikiliza kwamba anaweza kanufaika kupitia hii taasisi. Hapo awali vilikuwa vipo, lakini sasa hivi vipo. Lakini cha kingine ambacho nataka kumalizia kwenye mfuko wa Faida Fund, kuna ndugu zetu ambao wanafanya kazi kwenye sekta ambazo sio rasmi, kwa maana hawachangii kwenye ule mfuko wa NSSF.
Ndio.
Sawa. Lakini wengine watumishi wa umma wanachangia kule, kwa anapostaafu anapata mafao yake na anapata pension. Kwa maana hata huyu mtu ambaye hayuko kwenye sekta maalum anaweza akajitengenezea pension yake mwenyewe kupitia mfuko huu wa Faida Fund.
Sawa.
Kama ambavyo niliposema hapo awali kwamba sasa hivi return yake ni zaidi ya asilimia 12 kwa mwezi.
12 Sawa.
Hii inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba mtu yoyote ambaye anaweza kawekeza kafikisha milioni 10, 15, 20, 30 anakuwa na uwezo wa kupata kiasi chochote kila mwisho wa mwezi. Na anaweza akasema kwamba mimi faida nataka kila mwisho wa mwezi ingie kwenye akaunti yangu, kila au baada ya miezi 3, miezi 6 au.